Sasa tuelekee huko Homa Bay ambako vijana ama ugonjwa kama mojawapo ya njia za kufanikisha elimu katika mtaala wa CBE, sayansi, teknolojia na hisabati, sayansi ya jamii na sanaa pamoja na sayansi ya michezo ili kukuza vipaji vya michezo. Wizara ya Elimu huandaa mashindano ya wanafunzi kutoka ngazi za chini hadi kitaifa. Katika muhula wa pili wa kila mwaka, wanafunzi hushiriki michezo mbalimbali kama sehemu ya kukuza vipaji vyao. Mwanahabari wetu George Oduor alishuhudia mashindano yaliyoandaliwa mjini Homa Bay na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Niko katika uwanja wa michezo ya shule ya upili ya wavulana ya Homa Bay ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika maeneo ya Nyanza wamekusanyika ili kushiriki mashindano tofauti. Wanafunzi hao wanacheza michezo kama kandanda, raga, voliboli na zinginezo. Hii ikiwa ni mojawapo ya njia ambayo serikali inaitumia kuitekeleza mtaala mpya wa masomo ama CBC. Tofauti na hayo, wanafunzi hao wanakuza talanta zao.
Sasa hii mwanafunzi anaweza chukua sport science, ule mwenye anapenda vitabu zaidi anaweza ingia maneno ya vitabu. Au wa sport science wengi unapata kutoka utotoni atakuwa anakuza hiyo talanta yake, sio kama kitambo, labda talanta yako ungekuja kuijua wakati uko miaka 20. Saa hii kijana akiwa miaka 6 na anajua kuchora, atakuza hiyo talanta mpaka akuwe mzee. Na mwanafunzi akishacheza akili inakuwa imechangamka, hata akishika kitabu masomo inaingia kabisa.
Yeah, chess game imekuwa first newly introduced games and I've been training chess for a very long time. Yeah, so the girls decided to give it a try. And na hivyo pia ndio maana tukafika hapa regionals. Tunashukuru sana the Ministry of Education for introducing chess game because chess make the girls think and also to make important decisions.
We did our competition tulifanya that's 2 weeks ago, tukamaliza tukakuja hapa representing Nyamira. So as I can see hapa competition ziko sawa.
Katika timu ya Gendia tumetoka mbali na tunatarajia kwamba kwa sasa tunacheza na shule ya Maseno na tunatarajia kwamba ushindi kutoka kwa vijana wetu wa Gendia. Kisha kutoka hapa tunaenda kumenyana na shule ya Kodero Bara.
Baadhi ya hizi timu zote wametafuta wachezaji kutoka mbalimbali, lakini sisi tumeamini hao wachezaji wetu tumewatoa darasani, tukaweka field, tukawatrain vizuri na ndo hao wamefika regionals.
Baadhi ya wanafunzi wanaoshiriki michezo hii wanasema wananuia kutumia talanta yao kama mojawapo ya njia ya kujikimu kimaisha. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni George Oduor.